Yes, mambo vipi wadau wangu wa Bazar TZK? Leo bwana, leo wakati nimetoka Dar es Salaam kuja Zanzibari, tulipata mashindano kidogo ya hizi boti zetu mbili. Moja ikiwa ni Kilimanjaro ambayo nilikuwa nimepanda mimi, na hiyo yenye mnayoona nyuma hapo ni Zanzibar 1. Tulikuwa tunatoka, ilikuwa ni boti za asubuhi saa 1 kuelekea, tunatoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo bwana, sisi tulikuwa tumeshatangulia, tumeanza safari kama dakika 15 hivi, tulikuwa tumemwacha Zanzibar 1 nyuma. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya hizi bwana boti zao hizi zina power kubwa sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo akawa na anatu overtake, yani anatupita. Kwa kweli lilikuwa ni jambo ambalo kila mtu alikuwa anasisimka kwa sababu jinsi ambavyo boti ya Zanzibar 1 ilivyokuwa inakimbia inakata mawimbi ya kweli hii yani wanasema moto wa kuotea mbali, kwa sababu ina mashine kubwa sana kiukweli. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kurekodi, yes, kuangalia namna gani ambavyo boti hii inatupita. Kiukweli tumepitwa kama tulikuwa tumesimama, hakuna mtu aliyeamini. Na boti ambayo tulikuwa tumepanda sisi ilikuwa ni Kilimanjaro 7 nafikiri, ilikuwa ni Kilimanjaro 7 ya. Ilikuwa Kilimanjaro 7, wote tulikuwa tukielekea Zanzibar tukitokea Dar es Salaam, ilikuwa ni saa 1 ya asubuhi. Yes, kama mnavyoona hapo Zanzibar 1 ndio hiyo inazidi kutuacha. Kiukweli kila mtu hakuamini kiukweli, kwa sababu Kilimanjaro 7 pia ni boti ambayo ni ya kisasa zaidi, lakini hiyo ambayo Zanzibar 1 inayotupita ni boti ambayo ni ya muda mrefu, yani ni Zanzibar 1, ni zile boti zao za kwanza. Kama mnavyoona hapo abiria tumekaa vizuri, tuko kwenye hiyo boti letu tukielekea Zanzibar. Tunamshukuru Mungu kiukweli, safari ilikuwa ni nzuri. Yes, na bahari ilikuwa imetulia, kulikuwa hakuna mawimbi mawimbi ya bahari sijui nini. Yes, kama mnavyoona jua hapo. Yes, kiukweli tulienjoy na safari ilikuwa ni nzuri. Mwenyezi Mungu alitufikisha salama, alhamdulillah. Yes, hilo nitaka nionyeshe namna gani ya adventure tuliokuwa tunaifanya.